Al-amru thani, jambo la pili lenye kupelekea uzinifu, atamashi ma'a nisai alajnabiyat, ni tabia ya kupenda kuzurura na kutembea na wanawake wasiokuwa halali yako. An-nisau alajnabiyat ni wanawake wote ambao hakuna kizuizi baina yako wewe na wao cha kuoana, unaweza ukawaoa. Tabia ya kupenda kuongozana na wanawake ukajifanya wajua kusindikiza sana usiku, bwana huu usiku na mambo mengi, ngoja nikutoe kidogo, una kierere hiki, wajitengenezea njia za kuufikia uzinifu. Amepokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, kadhalika Tirmidhi katika Sunan, hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Ali, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu shaban wa shabatan falam amani ash-shaytana alayhima فأمر صلى الله عليه وسلم عمه العباس أن يدرك ذلك الشاب وأن يفصل بينه وبين تلك الشابة. Ali ibn Abi Talib anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, mimi nilimuona kijana hali ya kuwa anaongozana na binti. Mtume asema sikumuaminisha shaitani kwa wao, nikajua pana tashwishi yatokea hapo. Hii ni positive na negative, liko jambo litatokea hapo. Sikumuaminisha shaitani na wao nilivyoona wanaongozana wawili, kijana na binti, na hakuna mahramia baina yao. Ali anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha ammi yake Abbas ende mbio amdiriki yule kijana na amtenganishe kijana yule na yule binti ambaye anatembea naye. Mtume sallam anafunga wasail za kufikia fuhsh. Sisi tukoje katika hili? Leo watu wanazurura majiani na wanawake bila ya kujali. Sikwambii vijana wetu waendao maskuli, wale wanafunzi wenzao wa kike ambao ni balagha kama wao, wamewafanya kama dada zao, ni zaidi ya wake zao, vile walivyozoeana. Aje kumpitia nyumbani, na wewe upo, binti yako asoma ya sekondari, apitiwa nyumbani na barobaro, asubiriwa hapo, binti yatoka, waongozana, wapigana vikumbo, waenda shule, mara wakuta chemba huko, wamekaa pamoja nini? Toka kwenye discussion. Jawabu fupi kabisa, namna hii bwana, namna hii lazima mjitahidi na mchanganye fika ya kike na ya kiume kukutana, mambo mazuri. Watoto wetu wanakulia katika uzinifu kwa utaratibu huu. Twayaona hayo na yazungumza haya ya mtaani, sikwambii hayo ya huko vioni. Wallah, hujifungia hasa wakafanya ya kwao nini, waambiwa wanafanya discussion. Atamashi ma'a nisa, kutembea na wanawake na kuongozana nao ni katika mambo ambayo yanachangia tabia hii. Na hapa nitawanasihi ndugu zangu Waislamu wenye kufanya kazi ya bodaboda. Katika watu waliofitiniwa na wanawake ni vijana madereva wa bodaboda. Hii wallah, wengine huzunguka mpaka mafuta yakaisha kwa sababu ya kubeba wanawake. Na Allah ameitia mtihani kwa wanawake wale na wasichana wale kupitia pikipiki hizi. Hakuna kitu wanapenda kama pikipiki. Utaona vijana kutwa na wanawake kwenda huku na huku, na mtu anayewatazama atadhani anafanya kazi, na watu wanadhaniana dhana njema kwa sababu yuko kazini. Lakini Muislamu wa kweli anajiepusha na balaa hilo, kwa sababu ni katika sababu mbaya za kupelekea uzinifu. Mtume wa sallam amemuona kijana na msichana, hakumwamini shaitani kwa wao, akaagiza wakati huo huo mtu akimbia akamtenganisha kijana yule na yule msichana wasio nao. Na hii ni rad kwa wale ambao hutetea ikhtilat katika mashule na vyuo, na wakiwapa watoto wa Kiislamu lugha za nyudhuru kwamba hapo kuna udhuru. Mtume angewapa udhuru hawa. Ittaqullaha ya ibadallah,